Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa George Simbachawene ameshangazwa na hatua ya wauzaji na wasambazaji wa mifuko mbadala katika soko kuu la Kariakoo waliogeuza vifungashio kuwa vibebeo, hatua aliyotaja kuwa ni kuhalalisha kilichokataliwa na serikali. Mwanahabari wetu Esther Sangai anaripoti.
Waziri huyo mwenye dhamana mazingira amelazimika kutembelea soko hilo ambalo ni maarufu kwa uuzaji wa mifuko mbadala na kuzungumza na wauzaji na wasambazaji ambao walijaribu kuomba serikali kuona namna ya kuhalalisha vifungashio hivyo.
Biashara ya vifungashio ambayo tunaendelea nayo, tulikuwa tunapata wakati mgumu sana kutoka kwa NEMC, kwa sababu NEMC walikuja kwetu na kutuambia kwamba hivi vifungashio vyote havina sifa ya kuwa vifungashio. Sisi tukapatwa na butwaa. Kwa sababu gani wanasema hakuna sifa ya kuwa vifungashio wakati hatuna maelekezo mengine yoyote?
Kwa sababu mnunuzi unapokuja kumuuzia ni lazima umpe maelekezo kwamba hii sio kibebeo, hichi ni kifungashio, aidha mkate, sawa, ambayo kama watu wanapekia mkate, sawa, akifanyiwi kifungashio, yaani usifanye kibebeo kwamba umeuziwa kitu ukabebee.
Ehe. Ehe. Ndio. Sawa sawa. Au umeweka karanga au umeweka korosho, lakini sasa ili sasa kiwe kina ukabebea.
Sisi tunawapa kabisa onyo hiyo.
Sasa na hiki kifungashio lazima kiwe kina size.
Labda tuje kwenye hiyo hoja.
Tuje, lazima kiwe kina size yake ndogo ndogo ili kiitwe kifungashio.
Aha.
Lakini pia lazima kiwe kina lebo ya TBS na kiwe kimekubalika wewe kufanyia shughuli hiyo.
Na size ya TBS. Ah, okay.
Kufuatia kilio hicho, waziri huyo amewaeleza wafanyabiashara hao kuwa lazima watambue athari za mazingira zitokanazo na mifuko ya plastiki.
Kifungashio kama hiki, je, kina sifa hizo za kuthibitishwa na TBS hata kama kina alama na maelezo ya mtengeneza hiyo bidhaa? Lakini je, huyu anayetengeneza hii bidhaa ana mkataba mahususi wa uteketezaji au urejelezaji wa kifungashio hiki kitakapotumika na kusambaa huko mtaani? Na kwa nini tunasema kiwe na anwani na ajulikane aliyekitengeneza? Ili huko mtaani vikionekana vimesambaa, tujue nani hajakusanya na hajaweka mpango wa ukusanyaji wa vifungashio hivyo vya plastiki ambavyo vimesambaa, kwa sababu kimsingi sheria ya msingi inasema ni marufuku kwa kifungashio au kibebeo cha plastiki kutumika katika nchi hii kwa Tanzania bara.
Aidha, Waziri Simbachawene amewaagiza NEMC kufuatilia viwanda vinavyozalisha mifuko hiyo ili hatua zaidi zichukuliwe. Kutoka soko kuu la Kariakoo jijini Dar es Salaam, Esther Sangai, ITV.